Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, wala asihusike, asihusike. Yeah.
Yes. Pole pole tusiwe na wasiwasi. Lisha, lisha. Ndio hiyo inamlisha.
Niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane tusiachane.
Niliwaona ila huyu peke yake amewazidi wote. Nimewaona.
Alikuwa rahisi kufika leo hii.
Tuache njia, tuache njia. Wapi shangwe?
Hey, yeah. Relax, relax, we Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Na kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila andiko landikwa kwa hila, nafuta andiko la hila. Na kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila andiko landikwa kwa hila, nafuta andiko la hila. Imeandikwa nitakuwa kichwa si mkia, wa kwanza si wa mwisho. Bwana atanibariki kwa kadri.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song.
of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh. Congratulations. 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 See what the Lord has done for me. Congratulations.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Hold on, I told you with Christ that you can never lose. Oh God, woman, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh.
One day
You will come again with a new song of praise. God is good. Oh. Congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to one. Sit down on the rhythm like a king on a throne. Man, I put your boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you. God has sent me
I, Richard Kainga, I'm so thankful for this day, for it has made us with God to go through. I'm thankful for him for giving me my lovely wife, Lilian, and we look forward to stay together forever. Amen.
Did you say you love Lilian?
Yes.
He said,
He said, my love is, you see now.
Yeah. Somebody you love, you can dedicate a love song to. Any love song you'd like to dedicate to her?
That one now, I'm very green in terms of those songs. Can you assist me?
Or any Bible verse you'd like to dedicate?
The verse that says, he who gets a wife has been given something good.
Love always go with signs. Any sign you'd like to show her? All right.
I'm Patrick Vincent Ndege. I'm from Siaya. I'm grateful to God to have given our wedding team a good day, and I'm the best man of the day. I'm grateful to be in position to stand with these lovely brethren. I've known them for quite some time, and they have been good. We have worked well, and I'm wishing them a happy day Happy life now and in future. Amen.
My name is Altino Moses Randega, born from Siaya. I'm very happy. I thank the Lord for this day, and I wish my brother and sister a very wonderful and a colorful wedding. Thank you.
I'm Isaiah Otieno from Siaya County. I'm happy for the far God has reached us, because it's by His grace that we have reached this far. I want to thank the Almighty God, and I want to thank my brother and our mother who are going to do their wedding. I just want to wish them all the best in their life and in future, and may God bless them.
My name is Bevan Omondi. I thank God for this wonderful day. I thank God for the wedding because it is happening on a good day.
My name is Samson Kiplimo. I thank God for this day, and I wish them a good day.
My name is Tumaini Ochieng. I wish you bwana na bibi harusi. My name is Stephen Ouma, and thank God for this day.
Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Naye apataye mke apata kitu chema, tena yeye amepata kibali kwa Bwana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Naye apataye mke apata kitu chema, tena yeye amepata kibali kwa Bwana.
Ndoa makubaliano ya watu wawili, wale waliopendana waishi pamoja siku zote, iwe kwa shida na raha, uzima na ugonjwa, wao wanaambatana, hakuna kuachana. Ndoa makubaliano ya watu wawili, wale waliopendana waishi pamoja siku zote, iwe kwa shida na raha, uzima na ugonjwa, wao wanaambatana, hakuna kuachana.
Pende akupende, mtunze naye akutunze, umechagua mwenyewe. Kaishi maisha yenu, msiige yale ya wengine, mmependa na wenyewe. Pende akupende, mtunze naye akutunze, umechagua mwenyewe. Kaishi maisha yenu, msiige yale ya wengine, mmependa na wenyewe. Furaha itawale na amani itawale, upendo utawale na maisha yaendelee. Furaha itawale na amani itawale, upendo utawale na maisha yaendelee.
Ndoa ni kipimo cha waliopendana, uchumi ukipanda hata ukishuka. Ndoa ni kipimo cha waliopendana.
Kwenye shida mbalimbali, ndoa twasema
Hakuna kuachana,
kwenye shida mbalimbali,
Kwenye ndoa twasema
hakuna kuachana.
I am wishing them all the best. We are yet to begin the ceremony, and we thank God the way we've woken up. That's great. We thank God, and we thank God for even the sun. Yeah. Thank you. Yeah.
My name is Zena.
But I'm not the bride. I wish all the best. I'm Tamara. I wish all the best. Natasha, I wish the best, but I'm not the bride.
My name is Fiona Blessy. I'm not the bride, but I wish the bride and the bridegroom all the best. My name is Lisa Malin, and I'm not the bride, but I wish them all the best. Okay, hi, I'm Samantha Barbara. I'm not the bride, but I wish the bride and the bridegroom a wedding ceremony.
My name is Vida Shalet. I wish you all the best.
Hi, my name is Claire Grasha. I wish you all the best.
Hi, my name is Christine. I wish them all the best in their wedding. Hi, my name is Shani. I wish all them the best. Hi, my name is Sandra. I wish them all the best in their wedding. Hi, my name is Stephanie Clay. I wish you all the best in the wedding. Hi, Sana, my name is Blessing. My name is Blessing Penina Nyango. I wish you all.
I wish them all the best in their wedding.
I wish you them all the best.
Hi, my name is Marvelous Joy. I am not the bride.
Hi, my name is Irene Apio. I am not the bride, I'm the bride's best friend.
My name is Gladys Baraka. I'm not the bride, I'm the bride's daughter.
Hi, I'm not the bride, I'm the bride's daughter.
Hi, I'm not the bride, I'm the bride's daughter.
Yay! I'm not the bride, I'm the bride's sister.
I am the bride.
Hi, I'm Shalom, I'm the bride's daughter.
Yay!
I'm not the bride, I'm the matron.
Have you seen my beautiful baby? Have you seen my tomato baby? Oh?
All the best. My name is Lydia. I'm so excited to have the bridal group. I mean, the bridal group in my house. We had a beautiful night. I love seeing them look so beautiful. I've allowed them into this house to come again, even after the wedding. Please come back. Let's take more photos. Let's eat the remaining pilau and the kuku, and everything is going to be well. Lilian is in the bathroom. Happy wedding day.
Okay, it's a wonderful day for my sister Lilian. I'm really happy for her. It is a process. It is not easy to plan a wedding like this. And I'm really happy I came all the way from Nairobi this morning and I've joined with her together. We are really happy for the day, and I want to take this time to wish her a happy marriage and a prosperous life with her husband as they join together and being happy together. Thank you.
My name is Caroline Ajambo, and I'm happy to be here in this wedding of Madam Lilian. I wish them all the best in their wedding. I'm Caroline Angela. I'm happy about the wedding. It's a precious day for us. We thank our Madam Lilian for her wedding. Thank you.
Better soup na money kilamo. Adama ngwa pekem pekem ya da da. Ada da yo. Adama change somewhere.
My darling princess, now that you're getting married, may you find happiness and peace. May your husband be your friend, your lover, your father, and your brother. May your marriage be fruitful, and may your home stand the test of time. May your joy be forever full. I love you, darling.
You got the password.
Yeah. It's Jeffrey. Oh, yeah.
My name is Lilian Albeta Awuor, and this day is such a great day for me. My heart is full of thanksgiving to God for giving me this opportunity. It's a privilege to have this day. This is an answered prayer.
And long awaited to see the word of God come true. When he says that he will recover and restore everything that was eaten by the cankerworms. And therefore, for me, this is proving God to be faithful. And this is not just my wedding. It's a wedding to every woman out there that has been battered by life, that is crying, that has gone through so much. Because this is a wedding to show them that there is always a second chance and that God has their back. We only need to trust and obey. We only need to be faithful to God, and He will surely bring it to come to pass. And therefore, it is cheers to every mama, cheers to every woman, even if life hits you hard, bounce up, there is still a chance. And God bless you all.
Anything you can tell Bwana Harusi to be?
My Richmond Richard, I thank God so much that God brought you along. I was wondering how life would be if I was to soldier it alone. I don't think it is so easy for one to be alone, because all human beings are created to be social beings. And therefore, when my children are grown and are gone, being alone, I don't like that. I am a people's person, and therefore, sweetheart, you are a blessing. I love you. We grow old together. I will always love you, and I know you love me. This will only be a memory. We are yet to conquer greater and greater mountains.
Any sign of your love to him? Okay. Any song you'd like to dedicate to him?
How does that song go again? This song that I love so, so much. This is our song. I don't know how I did it. I can't tell how we did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and this is how I made it through. We will make it through, through thick, through thin, through tall, through short, through wide, or even thin. We will make it through.
And right now, are you seeing Jesus or you are seeing Richmond?
Hey, why did I say that I don't know how I did it? I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. And that's how we are making it through together. So I'm seeing Jesus.
Father, in the mighty name of Jesus, we want to give you praise, oh God, as we look at what you have done, Jehovah God. This much that you have waited for, Jehovah my God, we thank you because whatever you wait for, trusting and believing in you, oh God, comes to pass, oh Lord. We thank you for this day, Jehovah God, my Father, as we leave this house, oh God. And we thank you for my sister Lilian, Jehovah King, and my brother Richard, King of Glory, my Father. Keep them close, King of Glory, because this wedding, Lord, is a wedding that shall never be broken until death does them part, oh Jehovah, King of Glory. I thank you, Lord, even for the girls that are standing with them and even for the men that are standing with them and everybody is being involved in this wedding, oh Lord. Keep us one mind, oh God. Our best wishing for them that are getting married today, even the pastor and everybody. The vehicles as they leave this place, oh Jehovah, my God, we cover them with the blood of Jesus. As we go, even as we disperse after the wedding, Jehovah, King of Glory, we pray that in spirit we shall be together, although physically we shall not be together. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Kukuchukua. Bibi harusi twende mama. Tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende kwetu mama. Tumekuja kukuchukua. Wazazi wako tumeelewana. Tumekuja kukuchukua. Wameturuhusu tuondoke na wewe. Tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi twende. Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende mama. Tumekuja kukuchukua wewe. Ai. Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndiyo maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu walizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi wewe. Tunamshukuru Jehova, tumekuja kukuchukua. Maombi yetu ameyasikia, tumekuja kukuchukua wewe. Tumeomba muda mrefu sana, tumekuja kukuchukua. Kijana wetu apate mke, tumekuja kukuchukua. Maombi yetu yamejibiwa, tumekuja kukuchukua. Na wewe ndio jibu la maombi yetu, tumekuja kukuchukua wewe. Sisi unaotuona, tumekuja kukuchukua. Ni ndugu wa bwana harusi, tumekuja kukuchukua. Tumemsindikiza ndugu yetu, tumekuja kukuchukua. Kuja kukuchukua wewe, tumekuja kukuchukua. Tunawashukuru ndugu zako, tumekuja kukuchukua. Wametupokea vizuri sana, tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi twende wewe, bibi harusi twende kwetu mama. Tunatimiza maandiko, tumekuja kukuchukua kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake, kukuchukua. Tunayatimiza maandiko, tumekuja kukuchukua kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha baba na mama, tumekuja kukuchukua. Ataambatana na mke wake, kukuchukua. Bibi harusi twende, tumekuja kukuchukua. Malkia wetu twende mama, tumekuja kukuchukua. Usiogope twende, tumekuja kukuchukua. Yatatimizwa maandiko, tumekuja kukuchukua. Bibi harusi, oh, bibi harusi twende mama.
Amen. We thank the Lord for this beautiful day.
Watoto nilio nao si ujanja, ni mkono wa Mungu. Mambo yote yanatendeka, si uchawi, ni mkono wa Mungu. Amenifanyia kicheko, kicheko. Yesu amenipa amani, amani. Yote niliyo nayo nimeyapata kwa mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Yote niliyo nayo yanatendeka kwa mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Jamani, sina mashaka, ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Baraka zinamiminika, ni mkono wa Mungu.
Kwa ukaribu sana watafuatwa na team Gen Z, our young boys. Amen. Karibuni.
Yeah.
Naomba tuwape nafasi
Hallelujah. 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 Wengi walisema wanadanganyana, hawawezi kuoana. Bwana leo wamefunga ndoa. Bwana leo, bwana leo wamefunga ndoa. Takatifu ndoa. Celebrate, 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 celebrate. Holy marriage.
wale wenzetu ambao wanajua kutingiza, tuende kazi sasa.
Let us thank the Lord for our brother Richard as he comes. Sigalagala iko wapi? Sigalagala ingine iko wapi? Amen. Nisikie sigalagala ingine tena. Tukimsifu Bwana kwa ndugu yetu Richard. Hii ni sikukuu Mungu amefanya. Amen. We thank the Lord for brother, assisted by able elder. The Lord bless you so much. Amen. Amen. Asanteni sana. Amen. Sasa nitaomba tupate kuketi. We want to welcome the bridal team.
Tashwishi yanatendeka kwa mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Wala sina kigugumizi, nina imani na mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Moyo hauna mashaka, hauna mashaka, akili imeshaamini, imeshaamini, roho imeshakubali, imeshakubali kwamba sina mashaka, mambo yote ni mkono wa Mungu.
Amen. Warembo kweli kweli leo.
Mimi sina tashwishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Hakuna uganga wala uchawi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Dua sana maombi asubuhi, kila ninapotembea nauona mkono wa Mungu. Mafanikio niliyo nayo nimeyapata kwa mkono wa Mungu. Cheo nimepandishwa, si uganga, ni mkono wa Mungu. Watoto nilio nao si ujanja, ni mkono wa Mungu. Mambo yote yanatendeka, si uchawi, ni mkono wa Mungu. Amenifanyia kicheko, kicheko, Yesu amenipa amani, amani. Yote niliyo nayo nimeyapata kwa mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Yote niliyo nayo yanatendeka kwa mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Jamani, sina mashaka, ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Baraka zinamiminika, ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa. Ukiona nimeinuliwa, ujue ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Hakuna uganga wala uchawi, Mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Si kwa nguvu, si kwa akili, mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Nasema sibahatishi, mambo
Maneno yao umeyasikia, maneno yao, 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 eti wanasema hivi nilivyo si kazi yako, eti wanasema kukupata wewe mimi sio hadhi yako, eti wanasema mimi nilivyo elimu yangu ndogo.
Wanaochukua picha tafadhali msizuie. Wale wanachukua picha tafadhali.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao, eti wanasema mimi sifanani kuwa na nyumba hiyo, eti wanasema hivi nilivyo sio hadhi yako. Hawajui tulianzia wapi, hawajui, hawajui kuna siri gani,
Tuwepe hata sigalagala bwana. Hawa ni wetu wa Dominion hawa. Hawa wa Dominion wenyewe sasa.
hawajui,
Kiongozwa na Mama Barbara na Mama Tamara. Kanyageni kabisa.
kwako, hawajui wanapokutazama unavyopendeza, hawajui, hawajui hekima yangu kwako, hawajui, hawajui ushauri wangu umekufikisha hapo.
Aha. Joma goyo picha.
Wale wanaopiga picha
Wakwayo go picha gi bathe mondo wayud yo.
pate kusonga kando kidogo.
Joma goyo picha tafadhali.
Busara zangu zimekufanya uonekane, hawajui maombi yangu ndiyo yanakubeba, hawajui nafasi yangu kwako, hawajui, hawajui busara yangu kwako, hawajui, hawajui ninavyokuombea, hawajui, wananitazama, wananihukumu, ila hawajui,
Tafadhali. Tafadhali hakikisha umesimama kulingana na hii nini.
wanasema sifanani nawe, wanasema
Usisimame kwa njia tafadhali. Please.
hawajui maombi ninayoomba yanakupa cheo,
Tunazuia picha kubwa.
wanasema maneno yao, wanasema, wanasema maneno yao, wanasema kicheko changu ninapokuchekea ni faraja kwako, ila wanasema hawajui, wanasema maneno mazuri ninapotamka ukienda kazini, ndio maana cheo kinapanda, ndio maana,
Tunaombwa tutembee, tutembee time.
ndio maana ofisini una ndio maana,
Tunaombwa tutembee, tutembee. Mama Tamara na Barbara na Mama Barbara, create space mkuje.
ndio maana unapata nafasi, ndio maana, ndio maana biashara zinakwenda, ndio maana.
Hapa sasa watengeneze njia. Mkae chini, mrudi nyuma kidogo.
Maliza tu kudansa hapa, maliza tu kudansa hapa. Asifiwe Yesu.
Upaki Yesu. Oho.
Nimeombwa tupeane nafasi kwa wamama, all the mothers of Lilian, so that they can move. I would wish that they move now, that there is no team coming in. Hapo kwa mondo mi unyalo dhi kawo nyaru.
Oh, okwani mondo jonyuol Lilian osud machiegni mondo gine ka nyargi donjo.
Gidwa ni mondo gibi kode, koro abo kwayo ginyalo kalo sani sama pod onge team makalo.
Aha.
The next team that is coming is Team Gen Z
Timu ambayo inakuja ni timu ya Generation Z
and the Rwanda team.
na timu kutoka abroad Rwanda.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles.
Bado tunaomba tupate kuwapa nafasi only the cameramen,
You gave me joy and peace within, Lord.
Tafadhali, tafadhali tutengeneze njia hapo mbele.
Yes, I have come to testify.
Wanapicha peke yao ndio wamekubaliwa kusimama.
na tuwakaribishe na vigelegele.
No one can do
Hawa ni watoto wetu wa hapa.
Warwaki kod sigalagala mar maber.
Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle. Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate. For all you've done, Lord, we give you all the praise. Oh, we testify, we celebrate. For all you've done, Lord, we give you all the praise. We testify, we celebrate. Lord, for all you've done, Lord, we give you all the praise. We testify, we celebrate.
Amen.
Lord, we give you all the praise. You stood by me, you stood by me when no one could.
Aha.
I'm gonna say you are the love, you are the love that never leaves.
Amen.
I am here to testify, Lord, come on, of how you took away my shame. Now listen, you made something out of nothing. Hey, I can't deny your love for me. I can't deny your love for me.
Aha.
I'm in a loss for words. I'm in a loss. I'm in a loss. My life is not the same again.
Wapi makofi yao? Wapi makofi yao? Aha. Tunataka tukaribishe kikundi kingine.
Sasa hiki kikundi, this is the team that is coming with our sister Lilian.
Yes. Aha.
And we want to celebrate the Lord.
Makoro ema biro kod nyaminwa Lilian wadwa go Nyasaye erokamano.
Wadwa pako Nyasaye
Tunataka tumsifu Mungu tunapokaribisha kikundi hiki.
as we welcome the team. Amen.
Hallelujah. Aha.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo
Nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Okay. Okay.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Wapi shangwe na vigelegele?
Haikuwa rahisi tufika leo hii. Mengi mengi tupande nayo, sisi nikuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie. Walikuwepo, walitamani, nao wakafunga harusi, wakaparangana, haikuwezekana.
Naona bango imebebwa
Tusingefika
Aha.
isemayo "Here goes
wanakufurahi.
Waswahili wanasema ukiona vinalea jua vimeumbwa.
the bride."
Ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo.
Aha, aha, aha.
So with great humility,
Na unyenyekevu mwingi
taomba sote tupate kusimama mahala tupo.
abiro kwani waduto wachung' kamoro amora mantie.
Those who are on this side of the altar, I'll request you take your position.
Wale wote ambao wamesimama madhabahuni, ningewaomba tafadhali mtu apate kukaa
Let us be on next to the seat you're going to sit.
na ukae pale pale ambapo utakalia,
Because we want our sister Lilian, as she comes forward,
kwa sababu tunataka dada wetu Lilian anapokuja mbele, tunaposhukuru Mungu kwa leo,
as we celebrate the Lord for today, we'll all be upstanding,
tutakuwa wote tumesimama
and then she'll take her position on this side.
na atachukua mahala pake mkono huu.
When that happens, then I will hand over the microphone to the clergy.
Hiyo ikifanyika, hii ikimalizika, nitapeana kipaji sauti kwa kuhani,
Kwa hivyo DJ tupe wimbo alafu tupate kusonga.
kwa maana ni Jamie wawer mondo wadhi mbele.
Tutapeana shangwe na vigelegele tukimkaribisha dada wetu.
Wabiro go sigalagala matek warwake.
It is a great day that the Lord has made.
Tumeomba wote tusimame,
Tutapata kusimama sote.
sisi sote tuweze kusimama tunapokaribisha bi harusi. Yes, anakuja kwa staili hiyo. Aha,
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
kweli tukaribishe bi harusi kwa shangwe na vigelegele.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi kufika leo hii.
Tuache njia, tuache njia tafadhali. Wapi shangwe na vigelegele?
Kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza,
Aha. Aha. Amefika.
ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike leo.
Aha. Aha. Kweli kweli. Ukiona vyalea chuo vimeundwa. Chuo vimeundwa.
Amen.
Aha.
Kwa hivyo sasa,
Aha.
with great humility,
Kwa unyenyekevu mkubwa.
I'll request kindly let us be on our seats.
Nitaomba kwa unyenyekevu tuwe katika viketi vyetu.
Sister Lilian, you can have your seat. Then we hand over.
Dada yetu Lilian, unaweza kaa katika kiketi chako.
I want to request that let us all be seated. We have more than enough seats.
Nataka tuombe sisi wote tupate kukaa, tuko na viti vingi.
Naomba sote tupate kukaa.
Akwayo ni waduto wayud bet.
Amen. So with great humility,
Na unyenyekevu mkubwa
allow me to welcome Pastor. Shangwe, shangwe na vigelegele tukianza ibada.
niruhusu nikaribishe mchungaji. Wachapa chako wakayanga. Amina.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Can you clap to yourself?
Jipigie makofi.
Amen.
Amen.
We want to go spiritual for a while.
Tunataka tuende kiroho kwa muda.
Let's go.
Hallelujah.
We want to tell the devil, you try to stop the occasion, but you failed.
Tunataka tuambie shetani, ulijaribu kusimamisha lakini umeanguka.
And we want to tell God, thank you.
Na tunataka tuambie Mungu asante.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want us to go spiritual for a while.
Nataka tuende tuingie kiroho kidogo.
We want to thank God for the occasion.
Tunataka tushukuru Mungu kwa hafla hii.
We want to thank God for the angels that He sent for the success of the day.
Tushukuru Mungu kwa malaika aliyetuma kwa mafanikio hii.
Just take 1 minute and thank God.
Chukua dakika moja ushukuru Mungu.
Father, we thank you tonight.
Baba, tunakushukuru sasa.
The occasion is great in heaven.
Hii hafla hii iko mbinguni.
You have made it successful for us.
Umelifanya likafaulu kwetu.
Devil, you are defeated forever.
Shetani umeanguka, umeshindwa milele.
You could not stop the occasion.
Ulijaribu kusimamisha hafla, haungeweza kusimamisha
You could not stop the occasion. All things you were planted on the way, they have failed already.
vitu ambavyo ulileta njiani vimeanguka sasa.
You are a failure.
Wewe umeanguka, wewe umerushwa, umeshushwa, umeanguka, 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 umeanguka kabisa, umeanguka sana, umeanguka sana, umeanguka sana, umeanguka sana, umeanguka sana.
You are subdued. You are subdued. You are a failure. You are failed. You are failed. You are failed forever. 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 Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Success is yours.
Kufaulu ni kwako, kufaulu ni yako, kufaulu ni yako, kufaulu ni yako, kufaulu ni yako.
Success is yours. Success is yours. Success is yours. Success is yours. Jesus, we thank you.
Asante, tunakushukuru Yesu.
Jesus, we thank you.
Yesu, tunakushukuru. Yes, Jesus. Thank you, Lord.
We bless the day.
Tunashukuru siku.
We bless Jesus. We bless Jesus.
Tunashukuru Yesu. Tunashukuru Yesu.
We bless Jesus. We bless Jesus for every participant.
Tunashukuru Yesu. Tunashukuru Yesu kwa kila mtu aliyeshughulika.
Oh my God.
Baba yangu,
You've done it for us.
umefanya kwetu sisi.
You've done it for us.
Umefanya kwetu sisi.
You have done it for us.
Umetufanyia Baba chochote
Everything. We owe you praises.
ni kwa sifa zako.
We owe you adoration.
Tuko na sifa zako.
We have sinned.
Tumetenda Dhambi.
That you are faithful.
Tumeona wewe ni mwaminifu.
We have seen you are faithful.
Tumeona wewe ni mwaminifu.
And we bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tunakushukuru kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu.
Can you clap to Jesus Christ?
Baba Yesu Baba.
Can you give glory to God?
Baba Yesu.
Give God glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Amina.
You may be seated in the presence.
Pata kukaa katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Amen.
I want to thank God
Nataka nishukuru Mungu
for making the 12th day of the month of April.
kwa kufanya siku ya 12 katika mwezi wa 4
He made a rememberable day in our history.
iwe ni siku ya kukumbushwa katika kumbukumbu zetu.
I want to acknowledge the highest man we have in the house
Nataka nitambue uwepo wa mjakazi wa Mungu mkuu aliye katikati yetu,
that have managed to squeeze this program
ambaye amefanikia kufunga mipango zake zingine
and to occasion the day with his presence.
na kuweza kuja kusimamia siku hii.
Man of God, welcome.
Mtumishi wa Mungu machiegni.
I want to thank God for the parents that have come from Kakamega,
Nataka nishukuru Mungu kwa wazazi ambao wamesafiri kutoka mji wa Kakamega,
that have come to occasion this day be successful.
ambao wamekuja kuona hafla hii.
Karibuni sana.
Machiegni uraina.
I want to thank God for parents from Kano.
Nashukuru Mungu kwa wazazi kutoka Kano.
God bless you.
Mungu awabariki.
You programmed and you budgeted for this day.
Mliweka kwa mpangilio mkaekea nafasi siku hii.
Karibuni sana.
Machiegni uraina.
Wageni kutoka Rwanda.
Welo duto moa Rwanda,
You followed your teacher
mlifuata mwalimu wenu
and you followed your saint as a Christian.
na mkafuata pamoja na muumini wenu, dada yetu.
May God bless you for coming.
Wacha Mungu awabariki kwa kuja.
Men of God that have come together with us, I want to acknowledge you and welcome you.
Watumishi wa Mungu ambao wamekuja pamoja nasi, nataka niwatambue, niwakaribisheni
Church members,
washirika.
I feel honored to have you present.
Ninaheshimika sana kuwa pamoja nanyi.
Karibuni sana.
Machiegni uru ahinya.
Other visitors that are invited,
Welo duto mogwel, machiegni uru.
feel at home. God bless you for coming.
Nyasaye ogwedhu kuom biro.
I have a man of time.
Niko na mtu wa saa.
Bishop anataka within short time is done with the whole thing.
Askofu odwaro ni kwa muda kidogo amemaliza mambo yote.
Kwa hivyo naomba tuwe na press kidogo,
Kwa mano akwayo ni wapak Nyasaye matin
alafu ataingia na maliza haraka.
to warwak jatich Nyasaye mondo otiek mapiyo. Nipenda tufanye hivi.
Hallelujah.
Ayayayayaya, wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah.
Keyboardist.
Yeah.
Amen.
Amen.
Amen. Usijali, najua nafasi utajitengenezea tu. Nitafutie. Twende tu. Piga tu. Pole pole makofi. Adwa ni ng'ato ka ng'ato gaga lwete mos mos.
Mano Yesu.
Ay, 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 ay.
Sifa mapokolo nyakanene.
Oh, Baba, we Baba, Baba pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa.
Ajabu, Yesu pokea sifa ya.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa.
Sioni kama wengine wanapokea sifa na Yesu. Kila mmoja twende tu hivi. Tunataka tuambie Mungu apokee sifa kwa mambo yote ametenda. Haikuwa rahisi. Lakini Mungu, sifa zote ni ya Yesu. Baba, Baba, Baba pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa.
Baba, Baba, Baba pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa.
Mungu wetu, Mungu pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa.
Hatukuweza na nguvu zetu. Pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa.
Kama wanadamu tumeshindwa, Baba pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa.
Umetenda kwa uwezo wako, Baba pokea.
Amen. Amen. I want us to go to straight to what brought us here. I want to allow the man of God to come to the stage
Nataka nimkubalie mtumishi wa Mungu akuje jukwani.
and he begin immediately. Can you clap for him as he's coming? Amen. Amen. Bless you. Amen.
Thank you, thank you.
Asante.
Thank you so much, Reverend Stephen,
Asante sana mtumishi wa Mungu Stephen,
for the honor of allowing me to come in this special day.
sababu yeye amenikubalia nikuje kwa hii siku maalum
Yeah, I count this place as home,
na hesabu hii hapa kama nyumbani, na ninafurahi sana kukua hapa.
and I'm glad to be here. Amen.
Amen.
Yeah, I want to honor the bride and the bridegroom,
Nataka niheshimu bi na bwana harusi
Richard and Lilian.
Richard pamoja na Lilian.
You have really honored us
Mmetuheshimu sana
with this occasion
na hii sherehe.
when you want to officially and before the church,
Kama nataka niweke mbele ya kanisa
you want to concentrate your marriage.
kwa ndoa yenu.
I believe in the name of Jesus,
Ninaamini kwa jina la Yesu
this occasion will bring your marriage to a new level.
hii sherehe italeta ndoa yenu kwa kiwango mpya.
We thank you so much.
Tunawashukuru sana.
And also the parents represented,
Wazazi ambao wamekuja, asanteni sana.
thank you so much.
Yeah, my name's Apostle Richard Ongudi,
Jina lake ni jinsi amesema, jina langu ni Lilian Akinyi Odhiambo.
and my wife is called Jane,
Bibi yake anaitwa Jane, bwanangu anaitwa Steven.
and she's conducting the same in Kisii.
Yeye pia hako kwa sherehe kama hii upande wa Kisii.
Sometimes we divide because of the much work.
Lazima tutawanyike sababu ya kazi nyingi.
Because the one people in Kisii wanted me to preach,
Watu wa Kisii walitaka yeye aende hahubiri.
so my wife has gone to preach.
Sasa bibi yake ameenda kuhubiri.
And we have 5 children,
Wako na watoto watano, tuko na watoto wanne
and they all love Jesus.
na wote wanapenda Yesu.
Yeah, 3 of them are ministers of the gospel.
Watatu ni wahudumu wa neno la Mungu.
We have been married, I think, now for 38 years maybe. Since 85.
Wameoana kwa ni mwaka 38.
How many years are those? Okay.
Amen.
Yeah, and I've been preaching for 47 years.
Amekuwa akihubiri Injili kwa mwaka 47.
And I've conducted nearly 300 marriages, weddings.
Amehudumu kwa ndoa 300, harusi 300.
Because I finished nearly 3 books,
Ni sababu anamaliza sasa vitabu vitatu hayo ya zamani.
the old ones. Amen.
Amen.
So I'm happy.
Sasa nina furaha.
I bring grace and favor
Ninaleta neema na kibali
upon this couple
Kwa wanandoa hawa
and upon everyone that has attended.
na kwa mmoja yule ambaye amefika.
So we are going to go straight to the occasion,
Kwa hivyo tunaenda kulenga hafla hii
because the reason why we have come
kwa sababu kubwa ambayo imefanya tufike
is to see these wonderful people
ni kuona watu hawa wangwana wazuri hawa
joining together in holy matrimony.
wakiletwa pamoja katika njia ya utakatifu.
Amen.
Amina.
Age-wise, I think they can be my children,
Katika umri nadhani wanaweza kuwa watoto wangu.
although I don't look that old,
Mimi ijapokuwa sionekani mzee sana,
but I'm so happy.
lakini ninafurahi sana
Yeah, according to my record here,
kulingana na historia yangu.
there's only one parent that is here,
Kuna mama mmoja, mzazi mmoja tu ambaye yuko hapa,
and the others, I think, are deceased. Eh?
na wengine nadhani wameaga.
Yeah, we shall acknowledge that parent.
Tutatambua uwepo wake.
So before we continue,
Kabla hatujaendelea,
we are gathered here
tumekusanyika hapa
to join Richard Richmond Hainga.
kushirikisha Richmond Hainga,
Richard
Richard or Richmond Hainga
Hainga and Lilian Albeta Awuor
pamoja na Lilian Alberta Awuor
in holy matrimony
katika utakatifu wa ndoa,
so that they can solemnize their marriage.
ili waweze kuweka wakfu ndoa yao.
If there's anybody who thinks we should not proceed,
Iwapo kuna mmoja ambaye nadhani kuna kitu itasimamisha hafla hii,
let him say so. Let him or her say so now.
wacha na aseme hiyo sasa.
If not, let him be quiet
Iwapo hakuna sasa, hautapata ruhusa ya kuinua mkono
and pray for them.
na ili tuwaombee.
So I have no otherwise but to proceed.
Kwa hivyo sina chaguo bali kuendelea.
Amen.
Amen.
The only parent here that is represented here, I think, is Zadok.
Mzazi tu ambaye amepatikana hapa nadhani ni Zadok.
I'd like to recognize him if he can stand.
Ningependa nimtambue iwapo anaweza kusimama.
Yuko.
NTA.
Okay. Amen.
Amen.
And that's the parent
Huyo ni mzazi
of the bride. Eh?
kwa
Okay. Thanks.
bi harusi.
Let's give him a hand, please.
Wacha tumpe makofi tafadhali.
Amen. Amen.
Amen.
Naomba ukae.
Akwaye mondo ichung', mondo ibedi.
But I shall welcome you here very soon.
Tutakukaribisha hapa hivi karibuni.
Yeah. So I'm going to ask our brother Richard to stand.
Nitaomba ndugu wetu Rich asimame.
Now I'll be referring to Richmond, Richard Richmond Hainga to Richard.
Sasa nitaambatisha Richard Richmond Haenga ili iwe neno moja Richard.
And Lilian Alberta Awuor, I refer to her as Lilian.
Pamoja na Lilian Awuor Alberta tutamuita Lilian.
Okay. So with your best couple, your best man is there. Okay.
Oh.
Excellent. Let's give him a hand, please.
Wacha tuwape makofi tafadhali.
Definitely, he has worked very hard
Amefanya kazi kwa nguvu sana kufanya hafla hii ionekane hivi.
to make this occasion like this. Okay. Do you have somebody who can present you to me, or you present yourself? You're old enough to present yourself.
Uko na mtu ambaye anaweza kukushika mkono akulete, ama wewe unaona wewe ni mkubwa unaweza kujileta?
Kwa ndoa unaruhusiwa, ukishapita miaka 18 unaweza kujitoa mwenyewe.
E keny kaise kalo higa 18 inyalo chiwori ni wuon.
So he has brought himself. Welcome.
Kwa hivyo amejileta mwenyewe, karibu sana.
Yeah, welcome. Thank you, thank you.
Asante.
Okay, so just stand here.
Simameni tu hapo.
Okay. Okay. And since the father is here,
Na kwa sababu baba yupo,
I'd like to welcome Mwalimu.
ningependa nikaribishe Japuonj.
Please, that's your dad, eh? Yeah. Somebody guide him so that he can bring this lovely lady to me here.
Mmoja amwelekeze alete mrembo huyu kwa askofu.
If he can, I hope it's not too much.
Nadhani
If it's too much, somebody can.
kama imezidi
He can.
mzee anaweza kufanya hafla hiyo.
Msimamishe kidogo. Mzee atafanya.
Yes.
Na mzee ako hapa, atembee tu kidogo. Naomba Lilian utasimama.
Akwa Lilian ibiro chung' malo.
Okay. Okay. Bi mondo imak lwete.
Njoo ukashike mkono.
Mak lwet nyathini ne.
Shika mkono wa mtoto wako, binti yako.
Nyari. Okay. To help in this occasion, itabidi tu usonge karibu.
Mondo wakony jaduong', biro chuno ni biro biro ira machiegni.
Okay. Okay. Keleka.
Mlete hapa.
Mia. Okay. Amen. Let's give them a hand, please.
Wagoru lwedo gi sigalagala.
It is yours, your hand. Okay. Erokamano.
Asante.
Can you anza kusema vitu? It's not okay.
Can you speak?
Yeah. Yeah. Uncle, let Uncle say. Just brief, 1 minute. Just say something as you give your daughter.
Oh, mokwongo agoyo erokamano ne Nyasachwa
Ya kwanza namshukuru Mungu wetu
mondo warom ka kawuono
ili tukutane hapa leo
e kind nyithindo ariyo ma nyithindwa man ka sani.
kwa ajili ya watoto wawili hawa ambao ni watoto wetu ambao wako hapa.
Walamo Nyasaye mondo omedie
Tunashukuru Mungu aweze kuwaongeza
mor kod ber mwatimore kawuono.
furaha na uzuri ambao umefanyika leo.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu awabariki.
Amen. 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 Unyalo bet, eh? Yeah, you may be seated. Okay. No way. That's okay.
Mokwongo tagone Nyasaye erokamano maduong' ahinya
Ya kwanza anashukuru Mungu sana
nikech oketa machopo e nyasi nyarani.
kwa sababu amenifanya nikafike katika hii hafla ya msichana wangu huyu.
Nyarani nohero Nyasaye
Huyu msichana wangu alikuwa anapenda Mungu
kendo nogeno Nyasaye.
na pia alikuwa anatumaini Mungu.
Pod aparo ni en gi geno no nyaka e seche.
Ninadhani bado anatumaini hiyo mpaka wa leo. Amen.
Nyasaye maber
Mungu mzuri
biro telonegi
atawaongoza
nyaka chop kare.
hadi ile siku ambayo Mungu ameweka. Amina.
Amen.
Asante.
They may be seated, eh?
Wacha wakapate kukaa.
So we are going to proceed. Thank you so much.
Kwa hivyo tutaendelea. Asanteni sana.
I'll ask you just move near here.
Tafadhali songa tu karibu hapa.
Normally we are brief.
Tunaarifiwa,
We are brief. We don't go to length. Hatuendi kwa mengi. Tunalenga.
tumearifiwa ni kik wadonje weche mang'eny.
Kwa kawaida huwa hatuingii kwa mambo mengi.
Wadhi adhiya e wiye wiye. To bende ok wadonj ga weche mang'eny.
Tunalenga tu,
Wachoma.
na najua kama mtabarikiwa sana.
Ang'eyo ni ibiro gwedhu ahinya.
Nawaletea neema ya ufanisi,
Akelonu ng'uono mar dhi nyime maber, mar mor kod mar loch.
ya furaha na ya ushindi. Amen.
Amina.
So we shall mix languages here. So I'll ask you to hold her right hand and you face each other.
Kwa hivyo wabiro tiyo gi dhok mopogore opogore ka abiro kwayi ni mak lwete ka ung'iyoru.
Okay.
Okay.
I'm going to begin with our brother Richard.
Adhi chako kod owadwa Rich.
So for this one, I might use the names here. So Brother Richard Richmond Hainga. And do you love Lilian Alberta Awuor? Somebody give him a mic. Yes, I do.
Yes, I do.
Okay. If it is otherwise, I'm here, yes, yes, yes. Okay. So, Brother Richard, do you take Lilian, whose right hand you now hold, to be your lawfully wedded wife?
Yes, I do.
And do you promise to love her, protect her for the rest of your life?
Yes, I do.
Now, Brother Richard, as you speak, if you look at her, it's very good. Okay. I'll give you some things to say, but later on, I'll give you a chance to say your own, in your own words, as brief as possible. So say, I, Richard Richmond Hainga,
I, Richard Richmond Hainga,
I promise to love and cherish you,
promise to love and cherish you,
forsaking all others.
forsaking all others.
I will be yours alone
I will be yours forever, as long as we live.
as long as we live. From today onwards,
From today onwards,
we shall be one heart
we shall be one heart
and one body and one mind.
and one body and one mind.
I promise to love you as Christ loved the church.
I promise to love you as Christ loved the church.
May God help me.
May God help me.
Amen.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen. Amen. So, Lilian Alberta Awuor, do you love Richard Richmond Hainga, whose right hand you now hold?
Yes, I do.
And Lilian, do you take Richard, whose right hand you now hold, to be your lawfully wedded husband?
Yes, I do.
So say this after me as you face each other. Say, I, Lilian Alberta Awuor,
I, Lilian Alberta Awuor,
I promise to love and cherish you,
I promise to love and cherish you,
forsaking all others.
forsaking all others.
I will be yours alone,
I'll be yours alone,
as long as we both shall live.
as long as we both shall live.
From today onwards,
From today onwards,
we shall be one in heart,
we shall be one in heart, in body and in mind.
in body, and in mind. I promise to submit to you
I promise to submit to you
as the Bible commands.
as the Bible commands.
So God help me.
So God help me.
Amen. Amen.
Makofi mazuri kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Amen. Yeah. Yeah. So tungeanza hivyo. Yeah, normally the ladies on the left side of the